Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Wakati hivi karibuni kumeibuka tena wimbi la hoja mbalimbali ambazo zilishawahi kuibuka siku za nyuma na ambazo zimesababisha wanachama na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wananchi kwa jumla kutaka ufafanuzi rasmi wa chama. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma kujibu hoja zote na maswali yote ambayo yameibuka hapo katikati. Kuna mambo mengi mno ambayo yalikuwa yanaendelea huko yakisikika kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo hoja zote ambazo ziliibuka kipindi cha nyuma na siku za hivi karibuni zimeweza kujibiwa. Taarifa kwa umma: hivi karibuni kumeibuka tena wimbi la hoja mbalimbali ambazo zilishawahi kuibuka siku za nyuma na ambazo zimesababisha wanachama, wapenzi wa Chadema na wananchi kwa ujumla kutaka ufafanuzi rasmi wa chama. Jambo la kwanza, Chadema haijawahi kuletewa hoja ya kugawana madaraka kutoka chama chochote au kutoka kwa serikali, wala hoja ya kupewa majimbo ya uchaguzi au kugawana nafasi za madaraka katika muundo wa serikali. Aidha, ieleweke kuwa kwa mujibu wa katiba iliyopo sasa, nafasi ya makamu wa rais hugombewa na haitolewi mezani. Vile vile nafasi ya waziri mkuu hutokana na chama chenye wabunge wengi bungeni. Jambo la pili, Chadema katika vikao vyake vyote rasmi haijawahi kujadili, kutoa au kupokea mapendekezo yoyote ya kitu kinachoitwa serikali ya nusu mkate. Jambo hili kama linavyopotoshwa halijawahi kuwa sera ya Chadema. Jambo la tatu, Chadema haijawahi kupokea wala kujadili au kubeba au kuwa na ajenda na serikali katika vikao vyote vya chama au vile vya maridhiano kuhusu hoja hizo tajwa hapo juu. Jambo la nne, ikumbukwe kuwa vikao vyote vya maridhiano vilifanyika mwaka 2022 na vikahitimishwa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza na taifa kupitia vyama vya siasa na wadau mbalimbali kuondoa katazo haramu la shughuli za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara na maandamano. Tarehe 30 na tarehe 31 Mei mwaka 2023 palifanyika vikao vya mwisho ambapo tulishindwana. Baada ya hapo hakuna kikao chochote cha siri au hadharani kimefanyika baina ya CCM na Chadema. Jambo la tano, kwa kipindi chote cha mwaka 2023 na mwaka 2024 hadi sasa chama kimekuwa kwenye programu mbalimbali zenye lengo la kukihusisha chama kufuatia miaka 7 ya chama kupitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti na hivyo kuasili kwa kiasi kikubwa mtandao na uongozi wa chama katika ngazi mbalimbali kuanzia kwenye vitongoji, mitaa na vijiji. Shughuli zinazofanyika ni pamoja na ziara mbalimbali maeneo kadhaa ya nchi na kwa ajili ya mikutano ya hadhara, maandamano, mafunzo, usajili wa wanachama kidigitali, chaguzi kuanzia ngazi za vitongoji, mitaa, vijiji, kata, majimbo, wilaya, mikoa hadi kanda. Chaguzi hizi za ndani zitahitimishwa na uchaguzi mkuu ndani ya chama. Jambo la sita, programu hizi ziliidhinishwa na vikao halali vya chama, ikitambulika kuwa kuna maeneo programu za ndani ya chama zitaingiliana na shughuli nyingine za kitaifa ikiwemo usajili wa wapiga kura kwenye BVR na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Jambo la saba, ajenda ya katiba mpya na madai ya mifumo huru ya uchaguzi haijawahi kuachwa na chama wakati wote wa utekelezaji wa programu zake kwa sababu yoyote ile kama inavyotaka kuaminishwa. Jambo la nane, tuhuma za Chadema kuwa na fedha chafu au rushwa ndani ya chama au katika ngazi Au katika chaguzi za chama. Tuhuma hizi zimekuwepo maeneo kadhaa, baadhi zimekosa vielelezo vya ushahidi wa kisheria na maeneo mengine bado uchunguzi wa ndani unaendelea. Jambo la tisa, Chadema imekuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi, ubadhilifu na rushwa miaka yake yote. Kama chama kililetewa ushahidi au vielelezo vya tuhuma hizo kutoka kwa mtu yoyote, tutafanya kazi haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa katiba, kanuni na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012. Hivyo basi tunamwalika mtu yoyote mwenye ushahidi au vielelezo vinavyoeleza kuwezesha kuchukua hatua za kinidhamu kwa wahusika awasiliane na ofisi ya katibu mkuu au ofisi ya katibu yoyote wa kanda. Jambo la 10. Hitimisho. Kufuatia maelezo hayo hapo juu, ni dhahiri chama na viongozi wake wa ngazi mbalimbali wamefanya kazi kubwa sana, tena kwenye mazingira magumu sana. Tuna wasihi wanachama na wapenzi wetu waendelee kulinda na kukijenga chama kiweze kurejesha heshima yake iliyoporwa. 11. Aidha, tunawataka wanachama wetu na viongozi wetu wa Chadema kuwekeza nguvu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na kupuuza propaganda za kukigawa chama. 12. Chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo mbalimbali pamoja na maamuzi ya vikao halali. Hii ndiyo silaha yetu kuu iliyotufikisha chama chetu hapa kilipo. Tuwe makini na uchochezi, kufitiniwa, kugombanishwa na mifumo iliyo nje ya mifumo rasmi ya kichama. Pamoja na salamu za haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu, imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hii ni taarifa kubwa mno ambayo imeweza kujibu kauli mbalimbali ambazo ziliibuka hivi karibuni, lakini pia katika hiki ambacho Chadema wametolea taarifa imeweza kujibu baadhi ya kauli za viongozi pia wa Chadema kama Tundu Lissu pamoja na Dr. Slaa. Ikiwa ni siku 89 zimepita tangu chama hicho kilipojitokeza kumjibu Tundu Lissu juu ya madai ya rushwa ndani ya chama hicho, sasa kimeibuka tena na kujibu hoja ambazo zimeibuliwa na makamu huyo mwenyekiti wa chama cha Chadema Tanzania Bara. Ni kawaida kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujitokeza hadharani kukanusha hoja ambazo zinaibuliwa na makada wake. Safari hii kama tulivyoshuhudia, chama hicho kimeibuka kumjibu kada wake ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu, ikiwa ni baada ya siku 89 kupita tangu chama hicho kilipomjibu juu ya madai ya rushwa ndani ya chama hicho. Hata hivyo, tumeshuhudia safari hii si Lissu pekee aliyejibiwa, lakini hata aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Willibrod Slaa ni miongoni mwa waliojibiwa. Miongoni mwa hoja ambazo nasema zimejibiwa ambazo zilitolewa na Tundu Lissu na Dr. Slaa kwa nyakati tofauti ni pamoja na ahadi ya kugawana madaraka na Chama cha Mapinduzi CCM. Japo ufafanuzi uliotolewa na Chadema haujawataja Lissu na Dr. Slaa kwa majina, lakini nafahamika kuwa Tundu Lissu ameibua hoja kugawana madaraka maarufu kwa jina la nusu mkate, huku Dr. Slaa akihoji kwa nini chama hicho kimekaa kimya wakati kiongozi wake Tundu Lissu akiibua tuhuma za rushwa. Hatua hiyo imekuwa ikiibua mijadala ndani na nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa ikizingatiwa Tundu Lissu kwa nafasi yake ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama na ana uwezo wa kuzungumza kwenye vikao halali pasipo kutoka hadharani. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Daktari Faraja akizungumzia hali hiyo inayoweza kutafsiriwa kama mvutano, amesema ni dalili ya kutokuelewana kati ya Lissu na baadhi ya viongozi wa chama hicho. Lissu hafurahii hali inayoendelea ndani ya Chadema na anaelekeza malalamiko yake kwa chama na viongozi. Akiwa miongoni mwa viongozi hao, kauli hizo zinaonyesha Tundu Lissu hakubaliani na hali inavyoendelea ndani ya chama chake na anatamani kungetokea mabadiliko, lakini anaogopa kusema waziwazi Amesema daktari. Pia amesema Lissu hakukubaliana na uamuzi wa mwenyekiti wake Freeman Mbowe kukaa meza moja na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutafuta maridhiano. Mhazili huyo amekumbushia makubaliano ya mwaka 2015 ya chama hicho na aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa kujiunga nao akitokea CCM. Nadhani anafahamu ushirikiano wa Mbowe na viongozi wa CCM ungekigharimu zaidi chama chake kuliko kunufaika. Ikumbukwe makubaliano ya Mbowe na Lowassa mwaka 2015 yalikigharimu chama hata kama kilinufaika na idadi ya wabunge, amesema. Mwaka 2015 Lowassa ambaye alifariki dunia mwezi wa pili tarehe 10 mwaka 2024 alihamia Chadema baada ya jina lake kukatwa kwenye kinyang'anyiro cha urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chadema walimpitisha kuwania urais na alichangia kwa sehemu kubwa kuongezeka kwa idadi ya wabunge, madiwani na kula za urais. Lakini alichokisema Tundu Lissu Novemba 12 mwaka 2024 akizungumza na waandishi wa habari Singida mjini kuhusu mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, Tundu Lissu alisema chama hicho kilidanganywa wakati wa maliziano na CCM. Tumedanganywa tukadanganyika, tumeletewa lugha laini ya uongo ya maliziano, tukaingizwa vijineno vinavyosema hivi: msiwe wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya Umoja wa Mataifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu, labda wengine makamu wa rais, wengine wabunge, mtapewa viti vya bunge na CCM vya bure. Msiwe wakali, alisema Tundu Lissu. Kama tulivyoshuhudia majibu ya Chadema kufuatia kauli za Tundu Lissu na kinachoendelea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nini maoni yako na mtazamo wako? Lakini kwa hali namna ilivyo, inaonekana ya kwamba Chadema huko mambo sio shwari, na tumeshuhudia kilichotokea huko Chadema, pia mvutano ambao umetokea huko kanda ya kaskazini. Kama unakumbuka tumeshuhudia kilichotokea huko kanda ya kaskazini, yaani huko mkoani Arusha, hali ya sintofahamu ilijitokeza katika uchaguzi wa viongozi wa Chadema mkoani humo baada ya baadhi ya wanachama wao kuleta vurugu wakituhumu uchaguzi huo kugubikwa na rushwa. Bado tunarudi pale pale ambapo Chadema wametoa taarifa wakizungumzia tukio hilo usiku wa kuamkia Alhamisi Novemba 14, baadhi ya wanachama hao walidai kufukuzwa kufuatilia uchaguzi huo na kuwa hawatakubali kuchaguliwa viongozi wasiowataka. Akizungumza nje ya ukumbi uliofanyika uchaguzi huo, mmoja wa wanachama wa Chadema jimbo la Arusha, Boniface Kimario, alidai kuwa uchaguzi huo umegubikwa na rushwa. Wanatuharibia hiki chama, alidai. Akizungumza kwa simu, Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kaskazini, alisema angelizungumzia swala hilo kwenye uchaguzi wa viongozi mkoa wa Manyara unaofanyika wilayani Babati. Unaweza ukatuma mwandishi wenu, niko njiani ninakwenda Manyara kwenye uchaguzi, nitatoa statement au taarifa kwenye hotuba ya ufunguzi, amesema Lema. Hata hivyo, kwenye mkutano huo alioahidi kuzungumza hakugusia swala hilo. Alipotafutwa tena hakupatikana. Uchaguzi huo wa Arusha ulisimamiwa na naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara Benson Kigaila aliyekuwa akisaidiwa na katibu wa Chadema kanda ya kaskazini Amani Golugwa. Akizungumzia tukio hilo, Golugwa amedai kuwa watu waliohusika ambao hawakuwa wajumbe hivyo hawawezi kuingia kwenye uchaguzi kwani kanuni zinataka wajumbe peke yao. Kuna wakati kwa sababu ambazo hatukuwa tumezielewa waling'ang'ania kutaka kuingia kwenye uchaguzi. Kwa mfano, uchaguzi wa wanawake wanaingia wanawake peke yao. Kuna baadhi ya wanaume walitaka kuingia kwenye uchaguzi wa wanawake. Pia kuna watu ambao kwenye mchujo walikatwa kwa sababu za kikanuni. Baadhi yao waliendelea kubeba hisia kwamba wameonewa, amesema Golugwa. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi na kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili uweze kuhabarika zaidi, lakini maoni yako ni muhimu zaidi katika habari zetu mbalimbali.